Yes bana, nimekuja Fay Momo Store kuja kuzungumza na CEO Fay Momo Store, anaitwa Fay Momo. Kutokana na yale ambayo yana trend sasa hivi mitandaoni juu ya maisha yake mwenyewe, lakini na mambo mengine kadha wa kadha kuhusu industry ya burudani. Fay, mambo vipi?
Poa Mino.
Uko poa?
Niko sawa.
Unaendeleaje?
Alhamdulillah.
Licha ya yote ambayo yanaendelea, lakini naona una good smile, una smile kweli kweli, una furaha.
Sasa kwa nini nikasirike? Yanaendelea yapi kwanza Mino? Yapi?
Kuachwa, watu wanasema kuachwa ni jambo baya.
Kwani mimi wa kwanza kuachwa Mino? Ila yani hebu angalia hata mtu ambaye ameniacha huyo. Aliyeniacha yeye mwenyewe kutwa yuko na viti na visinia ananizungumzia mimi. Ingali anihitaji jina, lakini najua kabisa mlengwa ni mimi. Kwa nini akae na visinia vyake anizungumzie mimi Mino? Yani anazungumza na hapa, yani kaa anatoa usia. Yani ngoja nikwambie kitu Mino. Mimi hapa na wivu sana. Lakini mwenzangu naona kama kapitiliza. Lakini swala la yeye kunikana na visinia kunisimangia hivyo kwamba mimi nilikuwa serious. Afu kinachomuuma ni ile milioni 15.
Anahitaji sana hiyo milioni 15. Nitamani pia nikuulize kwani nini kilitokea, mbona anahitaji sana milioni 15? Hii milioni 15 ilifanyaje kwanza?
Kuna mtu tu wa Kahama huko alituma meseji kwamba ananitaka mimi, anataka kunipa milioni 15, akaiona hiyo meseji. Huyo mtu mimi hata simjui. Lakini sasa yeye nilivyoenda Kahama, yeye akili yake yote kafocus huko Kahama, anajua mimi nimepewa hiyo hela. Kuna watu wamemwambia, na zile comment section ndo zinamchanganya kabisa. Yaani kuna mtu kampigia simu kamwambia mimi nilikuwa na jamaa kanipa milioni 15, watu wa Kahama huko. Lakini mimi sijafanya hivyo. Mimi sijapewa hela wala sijaenda kokote. Yaani ni kweli nilikuwa naweza kuchukua milioni 15 na nikakausha kwa sababu mazingira yalikuwa yanaruhusu kuchukua milioni 15 na kufanya ujinga. Lakini mimi nilikuwa namheshimu. Sijaenda kuchukua milioni 15. Ni basi tu zile DM za mtusemesha, kwa sababu nilikuwa nisha saini ya mkataba na mwenye ile ofisi yake, nikanibidi niondoke.
Sawa.
Lakini isingekuwa nimesign, asingeniruhusu hata pale airport kuondoka.
Kwa hiyo chanzo cha ugomvi wenu kumbe ni fedha hizo milioni 15, kwamba Mr. Mwanya yeye anahisi kwamba wewe ulipewa milioni 15 ukamcheat.
Ndio, afu kuna siku nilisema watu wa Kahama mnatoa hela kama karanga, labda ile kauli ilimshtua yani.
Kwenye ile interview tulofanya au uliongea mkiwa naye?
Nilikuwa bado nipo Kahama, nilikuwa sijaja bado.
Yes, mlikuwa mnaongea kwenye simu?
Tuko tunaongea, ila mimi nimeachwa ghafla. Yaani sijui sababu ya msingi ya kuachwa. Ila ninavyoona akiongea milioni 15 kitu gani? Sijui nini. Yaani ndo naona kama yani ni kitu ambacho kinamtesa sana. Lakini hamna kitu kingine ambacho mimi nimemkosea. Mimi mwenyewe sielewi. Yaani nimelala tu, niko zangu sebleni, nimekaa nyumbani, nashangaa tu. Kutokana sijui na uwezo wa familia yangu, sijui nini, siko na mahusiano sijui na binti Fay Momo kuanzia leo. Nikasema sasa kama mtu kaamua kujiamulia mambo kuniacha mimi nani, nifanye nini? Kwa nini? Nikasema basi hamna shida, nimeachwa nimeachwa. Yaani ukiachwa achika. Nimeachika lakini naona jamaa hajamove, ni kutwa ananizungumzia.
Baada tu ya wewe kusoma huo ujumbe ulichukua hatua gani? Ulimpigia simu, ulimtumia meseji au ulifanya nini?
Mimi sijamtafuta. Yaani sijamtafuta. Wala yeye hajanitafuta. Wala mimi mwenyewe sijahangaika. Yaani mtu kitendo cha kuweka public kwamba umeachana na mimi, huna timiliki na mimi, nasoma makubaliano. Why mimi nikupinge baba? Umeamua mwenyewe kuambia umma kwamba umeniacha. Na tukano huko kwenye comment section, mimi sipendi wala sifurahii. Lakini nasema sawa, ndo nishaamua kudhalilika.
Wenye upendo wa kweli wanahisi labda baada ya kufanya vile wewe labda ungejishusha, umuombe msamaha, umuombe radhi, umtake kukaa, mzungumze. Kwa nini hukutaka hilo?
Mimi yule kaka nilikuwa nampenda. Lakini sasa sijui alikuja kwa nia gani. Kwa hiyo yani kumuomba msamaha. Wewe unaweza kuomba msamaha bila kosa? Yaani hujui kosa?
Si labda kuelekezana.
Mstaarabu yoyote lazima akupigie simu ambaye Fay nimesikia hivi na hivi na hivi.
Mbona yeye anasema kwamba alikuuliza wewe ukaanza kujibu tumbo?
Mimi sijamjibu kiburi. Mimi alikuwa ananiuliza masuala ya milioni 15 mwenye Mino. Nikamwambia mbona mimi sijasikia hivyo vitu. Yaani afu mimi nilikuwa naongea normal tu. Kwa sababu sinajua nini ambacho nimefanya au sijafanya. Si unanielewa? Kwa hiyo ningekuwa nimefanya kitu nisingekuwa normal, ningekuwa na hofu. Au kajua, sini, lakini sijafanya, kwa nini niwe na wasiwasi?
Yani alikuwa anataka nihadaike, afu mimi siwezi kuhadaika.
Niliona comments za watu wengine wanasema ni kama Mr. Mwanya alitaka mpenzi wake kama alipewa hiyo milioni 15 wagawane.
Sijapewa milioni 15 jamani.
Hivi Mr. Mwanya ana hela?
Anazo. Si alinipa milioni 10, kwa nini nisiseme ana hela? Wewe mtu ambaye anaweza kukupa milioni 10, kwa nini useme hana hela?
Kumbe aliwahi kukupa milioni 10.
Alinipa ndio, penzi letu silikuwa la mkataba.
Penzi lenu lilikuwa la mkataba kumbe.
Mkataba wenyewe ulikuwa unaisha mwezi wa 6, mwezi wenyewe hujafika, mtu kakasirika, kaleta makasiriko, mimi nimfanyaje?
Kwa hiyo kumbe unaweza kuwa na mwanaume kwa penzi la mkataba.
Why not? Wakati maisha ya dunia imeshabadilika. Unaweza ukaa na mahusiano tu na hayo mahusiano bila mkataba na ukaachwa hata mwezi hujamaliza. Si bora uingie mkataba. Hata kama ukiwa mkataba umeisha, umeisha na chako. Hata nje. Ndio maana watu wanaolewa kwa mkataba. Mkishindana ndani ya mkataba kila mtu anaondoka. Hamna mtu ambaye ametumika for nothing. Unamtumia mtoto wa mtu, mwisho siku unamuacha, afu anaanza kufocus, anaanza maisha upya. Kwa nini? Ni bora ukiniacha naweza kusimama stable, yani ukiniacha naweza kula visinia.
Wewe ni binti mzuri sana Fay, una muonekano mzuri sana na muonekano wako unafanya watu wengi kuamini ndo sababu za wanaume kukutaka. Lakini pindi unapokuwa na mwanaume kwenye mahusiano unaonekana kuwa mrembo, anakusifia, ila mkiachana urembo wako tena unageuka kama matusi. Kwa sababu sasa hivi tunawasikia kila mmoja, mimi siwezi kuwa na ule mwanamke mwenye makalio makubwa, akili zake zote anafikiria makalio yake sijui ni nini. Hii kitu kwa upande wako imekuwa ikikukata namna kinamna fulani.
Hainikati ila kwa sababu tu nawachanganya, yani wanachanganyikiwa. Kwa hiyo vile wanavyokuwa nikiwachanganya wanakuwa wanashindwa ku move on, kunitaka bado wananitaka. So mbona hata yule Banjela, yule kutwa anataka msamaha turudiane. Kwanza huyo mama Angela mwenyewe naona leo ameposti huko sijui anasema sijui watu wenye makalio wameachwa, sijui dididi pole. Angejua yule mlevi kila siku anataka turudiane, angenyamaza. Angewaachia tu wanaume wamalizane. Ninajua tu bado ananipenda, ananitaka. Yaani mimi ukiwa na mimi lazima unipende.
Kwa hiyo Baba Angela pia bado anakutaka.
Ananitaka, kwani uongo?
Na ni miongoni mwa watu ambao wamelia sana wewe kuachwa.
Amelia, kwa nini alie? Yaani kwa nini aumie? Kama
Anasema alikuwa shabiki wa kapo yako wewe na Mr. Mwanya.
hivi unawezaje kuwa shabiki wa ex? Ex wako akawa shabiki. Kama ulikuwa uteseki na penzi langu. Yule alikuwa anateseka the way nilivyokuwa napendwa. Sio, unaelewa? Mimi hakuna mwanaume ambaye anaweza nikadate naye asitoboke. Sio, unaelewa? Ni lazima tu utoboke. Yaani huwezi ukakaa tu na mimi for nothing. Sio?
Kwa hiyo mwanaume akiwa na wewe ni lazima atoboe maisha.
Yaani sio kutoboa tu maisha na kutoboka pia. Lazima atoboke. Yaani anipe pesa.
Kutoboka vipi? Lazima wewe akupea.
I mean.
Okay. Amekutumia message Baba Angela labda ya kukupa pole.
Ana hiyo jeuri.
Mama Angela kwa nini kinamna fulani hivi ni kama amekuwa akikuattack katika vipindi mbalimbali?
Kwanza ana wasiwasi. Yaani mimi nikiwa penzini ndo ana amani. Huo ndo ukweli. Ila nikiwa siko penzini anahisi kama vile sijui mume wangu atamtafuta tena. Yaani anakuwa na kisukari.
Wanaamini kwamba bila wao wewe hauwezi. Unamwambiaje?
Kina nani?
Kama Mr. Mwanya vile anaamini kwamba ndo utapotea, maisha yako mjini yatakuwa magumu.
Kivipi yani? Nitakuwaje yani nitashindwaje? Nitapotea kivipi? Yaani kwamba wao ndo kila kitu kwenye maisha yangu au wao ni Mungu?
Basi ndo kama hivyo umesema Mr. Mwanya alikuwa anakuhudumia, anakupa hizo milioni 10, anakulisha, anakuvisha. Naona sasa hivi ulikuwa umeglow sana.
Kwani wanaume matajiri ni wao tu dunia nzima? Au kwamba wao tu ndo wananipenda dunia nzima, wawili tu? Au yeye tu ndo alikuwa ananipenda?
Lakini sisi hatupendi kuona wasanii wetu wanaachana achana. Sisi kwa ushauri wangu nilikuwa natamani labda niwakutanishe, muombane msamaha.
Kamwambia niombe msamaha kwa sababu amenikosea, amenizalilisha, amenitumia media kunizalilisha kwamba mimi kwanza mimi sikuwa na ratiba ya kuachana na mtu sasa hivi. Kwa hiyo huyo Mr. Mwanya anatakiwa aniombe msamaha. Aniombe msamaha.
Siri zake umezitunza lakini
Kwani mimi nimemzalilisha popote? Yes, ndo kuta ananizalilisha.
anakuzalisha.
Si kama hivyo anaweka kiti mara visinia, anaongea kwa mafumbo mafumbo, sikunizalilisha huko mino. Ananizalilisha.
Lakini mpaka sasa bado unampenda.
Sijajua bado.
Hujajua.
Kama nimeachwa basi.
Baada tu ya wewe kutangaza kwamba baada ya Mr. Mwanya kutangaza mmeachana, kuna wasanii wengine ambao walikufuata muda huo huo DM wakionyesha kwamba wanataka kuwa na wewe kwenye mahusiano?
DM ni wazi, sio wasanii tu. Yaani wasanii hamna, wasanii wengi wananipa pole.
Wasanii wengine.
Ila DM zangu nyamaze tu. Yaani sijui kwa sababu watu wanajua nimeachwa. Kwa hiyo DM zangu kila mtu anasema ananioa kama nina pepo vile mwanangu. Yaani haiwezekani kila mtu mimi nakuoa, achana na yule mapengo. Achana na yule mshamba. Yule chizi tu anakudhalilisha. Wengine achana kudate na watu mitandao. Ni date na nani sasa?
Lakini utaweza kweli kuwa kwenye mahusiano ambayo ya off camera?
Inawezekana.
Hivi alikuwa anakucheat Mr. Mwanya?
Hajawahi.
Sasa kwa nini ametangaza kuachana na wewe jana na jana hiyo hiyo amemtangaza mpenzi mpya?
Yule sio mpenzi wake, ni ananirusha roho mimi afu mimi sitishiki. Alafu amechukua tu wadada kitambaa huko amewakodi, amewashutisha content zile ili mradi mimi niumie, ndio ujue anateseka na mapenzi. Yaani mtu unamwacha mtu afu bado unaendelea kuchukua wadada unapiga nao picha ili. Mimi siumii, yani tu ajue tu kama mimi siumii.
Umi.
Siumii wala siteseki.
Kweli.
Ya, siumii wala siteseki.
Ujumbe wako kwa Baba Angela ni upi?
Afanye kazi, aachane na mimi.
Afanye kazi?
Acha, yani nani kwanza?
Kwa Baba Angela.
Afu kwa nini wewe unapenda kumleta huyo mtu hapa kwenye mada zangu? Kwani huwezi ukakaa Mino ukanifanyia interview bila kumtaja huyo mtu? Haijawahi, yani haujawahi kunioji mimi bila kumtaja Banjela.
Leo umependeza.
Kawaida yangu Mino.
Safari ni wapi?
Ah, nenda tu kazini. Nenda
Wewe ni content creator, kazini gani tena huko na?
sio kazi hiyo.
Kazi ya ulinzi ushachaga zamani.
Zamani kitambo, alhamdulillah.
Sasa unaenda wapi sasa hivi?
Naenda kazini kufanya kazi.
Ah, unaenda kushoot content sasa.
Naenda kushuti ndio.
Mimi nikazani labda kuna ambaye ishatoa nani?
Nini?
Ishapewa moyo.
Ah, bado sijampata wa kumkabidhi moyo wangu bado.
Ah, hujampata mwanaume.
Bado sijampata wa kumpa huo moyo, maana ukitoa moyo unaambulia shubiri.
Sasa hivi umejifunza nini kwa kumalizia kwenye interview? Umejifunza nini kutokana na mahusiano na wanaume?
Bado sijajifunza. Bado niko shule.
Kwa hiyo sasa hivi bado akija mwanaume mzuri mzuri mwenye utulivu,
Why not? Kwa nini mkatae? Mtoto watu labda kanipenda huko. Ila tu
azingatie nini?
nishazoea kupewa mamilioni milioni, kwa hiyo aje kabisa hii sehemu naenda ubinti tu, yani milioni milioni sio shida zangu we.
Okay, kwa kumalizia neno moja kwa Mr. Mwanya.
Ananilia move on kwa sababu kaamua.
Sasa mimi nakushukuru.
Asante Mino.
Haya.